Tukuza, asante Bwana Yesu, asante Bwana. Chukua tu nafasi yako, keti. Chukua nafasi uketi. Tukaribiane, tukaribiane na Mungu atakubariki. Keti lakini tukaribiane. Haleluya. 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 Unajua hii sauti ni adimu sana, usipoitikia mwisho wa siku ukaikosa ukienda Marekani. Haleluya. Haleluya. Sauti kama hizi hazipatikani tu kirahisi. Amen. Ni mbegu maalum, kwa hiyo unapozipata mahala lazima uzikumbatie, zishikilie, zing'ang'anie, maana shetani anaziogopa sana. Haleluya. Namaanisha mamlaka. Unaweza ukawa na sauti lakini kama huna mamlaka ni sawa na upepo. Haleluya. Haleluya. Shetani huwa anatamani wengine tuwe mabubu, lakini imeshindikana. Hatui ng'o, lazima tuzungumze ili yeye aibike. Haleluya. Mwambie jirani yako kifungo cha damu. Nataka watu walio hai, kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Ujumbe unasema kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Damu, damu, damu. Ndiyo tunayoiongelea leo, lakini tunazungumzia kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Watu wengi sana wanapata shida kwa sababu ya damu, na vifungo vingi ambavyo ni vibaya na ni hatari sana ni vifungo vya damu. Tutasoma maandiko na atakufundisha. Nataka kila mtu aliyekaa hapo uwe na sehemu ya kunotia. Haleluya. Unipende unichukie hainuhusu. Ukweli nikwambie, kwa sababu kweli ndio inamweka mtu na hao ndio wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Hivyo tu. Sasa ukiukataa ukweli, maana yake ni kwamba unachokifanya ni bure. Unafunga sana, unaomba sana, Mungu anakuhesabia bomu. Yaani ni kitu ambacho ni hasara. Lakini jambo la kwanza kabla ya yote, kweli ya Bwana. Jambo la pili, uaminifu. Jambo la tatu, matendo ya mtu. Huyo ndo anakamilika kuwa mtu wa Mungu. Kifungo cha damu. Haleluya. Kifungo cha damu. Maandiko yanasema damu ni uhai. Damu ni uhai. Ninapozungumzia kifungo cha damu, mwangalie jirani yako, mwambie jiandae kupokea. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie mara ya mwisho tena. Ukiona jirani hakugeukia, hata kama umekaa kiti cha 70 nyuma, huyo atakuwa alikufunga kifungo cha damu. Mwambie tena, jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Haleluya. Haleluya. Kifungo cha damu. Wengi sana wanahangaishwa na kifungo cha damu. Kifungo cha damu ni kifungo cha namna gani? Kwa nini kiwe ni kifungo cha damu? Ninaposema kifungo cha damu, maana yake ni kwamba ni kwa sababu damu ni uhai. Watu wengi wamekuwa wakijua kwamba moyo ndio uhai, Hawajui ya kwamba damu ndiyo uhai. Moyo bila damu hauwezi kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Mwili bila damu hauwezi kufanya kazi.
Amen.
Madaktari, si tunaelewana?
Amina.
Si ndio kweli? Madaktari, si ndio kweli?
Kweli.
Pasipo damu hakuna kitu. Hata kama ukiwa na mioyo miwili, huku left side na right, una mioyo miwili, ukawa na mwingine kwenye kitovu hapa, moyo wa tatu, ukatengeneza pembe tatu ya mioyo, bado huwezi kuishi bila damu. Ni sawa na umeme. Haleluya.
Amen.
Unapoona hizo nyaya, transformer na nini na kila kitu, lakini kama hakuna ule moto wake, unaweza ukapapaza tu ukaenda ukalala pale ndani ya transformer, kwa sababu hawaja switch on ili ule moto wa kuleta umeme upite, maana yake hakuna kitu pale.
Amen.
Kwa hiyo mwili wako ni sawa na transformer ambayo imeunganishwa kwa nyaya zinazoleta connection ya kutengeneza umeme. Zile nyaya zikitolewa zote, litabaki ni kopo tu limekaa pale juu, lakini halifanyi kazi. Ni sawa na mwili wa mwanadamu, uhai wake ni damu. Uhai wa mwili wa mwanadamu ni damu. Haleluya.
Amen.
Uhai wa mwili wa mwanadamu au mnyama yeyote, mnyama ni damu. Kwa hiyo pasipo damu uhai hakuna. Nikizungumza hivi, tuliofanikiwa kupita darasani tunafahamu mambo ya moyo, bila damu hakuna kitu. Mwili wenyewe bila damu hakuna kitu. Na ndio maana mwili wa mtu ukipungukiwa damu, ana moyo lakini atashindwa kunyanyuka, ila moyo anao, hajapungukiwa moyo. Moyo anao, ila damu imepungua, hawezi kuamka. Kwa nini Yesu hakuja kuutoa moyo akamwaga damu? Hakuumwaga moyo kwa sababu alijua kitakachokomboa, kinachonena, kinacholeta uhai ni damu, sio moyo.
Amina.
Sasa kifungo cha damu kinakujaje? Nimemwambia kazi yangu kukupa maarifa. Katika maombi ninayopiga mimi hasa huwa napiga vita kweli kweli. Yaani kwenye hayo maeneo pale ndo pa kwangu. Mahala pa kupekenywa pekenywa, kumwaibisha shetani, kupiga mambo yake, niko vizuri sana pale. Yaani
Amen. Amen.
kwenye ile sinaga msalia mtume, sinaga. Na ndio maana nikimwona mtu anaombi, huwa anamwambia omba wewe. Alafu kina naambia mtumishi wa Mungu tuombe, tuko vitani. Na ndio maana mpaka leo hii wewe mwenyewe umekuwa askari kwa sababu ya vile ninavyoomba na ninavyokuongoza. Unafikiri kuna mtu hajui kuomba hapa? Hapa kila mtu anapiga majeshi hapa.
Amen.
Wewe mchokonoe kwenye vita utaona. Usione tu amekaa hapa ametulia hivi. Anakuangalia tu hivi. Mchokonoe kwenye vita. Utaona hiyo mikono iliyokaa hapa. Itakavyokuwa na action. Ukitaka kujua kinds of action utazipata hapo. Mwingine anafanya bega hivi, lakini unaweza kabisa na matatizo mbalimbali binafsi, kumbe ndio kuomba kwake. Navuja, navuja. Hiyo ni vita. Ukisema toba tukienda hivi, akiamka sura mbaya, amelala tayari. Hiyo uweze kuomba toba na mimi unalala lala tunapiga unasimama. Kinachomaanishwa ni moyo, sio magoti yako. Nyenyekea ndani. Ndani ndio huo umepiga magoti katika utu wa ndani.
Amen.
Haleluya. Tafuta muda fulani kuanzia saa tatu tatu za usiku pale, alafu waambie watu hebu tuombe toba. Wakienda hivi, waambie wewe umeota nini? Utapata ndoto nyingi sana kwa dakika 5. Kifungo cha damu. Kuna kifungo cha damu ambacho huwa ni kibaya sana katika vifungo vyote.
Mtu hawezi kupata mauti au mauti kumwendea mtu pasipo damu. Unapoona mtu anapatwa na mauti, maana yake ni kwamba damu yake imetumika. Alikuwa na kifungo cha damu, damu yake ikapandikiziwa mauti, na kwa sababu damu ni uhai wa mwili wake, atakufa kwa sababu kinachoupa uhai mwili kina mauti. Maana yake ni kwamba roho za mashetani zinatumwa katika damu ya mtu, zinatumwa ndani ya damu yako. Zinapotumwa katika damu yako, na damu yako ni uhai wa mwili, maana yake ni kwamba mauti hukaa katika damu. Damu inapopungua ndani ya mtu, ukimwambia njia hii hapa, hatembei kwenye njia, anatembea, anaenda huko anarudi, anaenda huko anarudi huko. Ikimwelemea akikata kona, ndo anaenda huko huko, lakini mawazo yake ndo anaenda nyumbani, kumbe anaenda kwa jirani. Lakini shida sio moyo, damu. Damu yake ikipungua sasa hivi hapo utachanganyikiwa. Mbona kichwa kinafanya hivi? Mafaili yanalodi, memory haifanyi kazi kwa sababu tu ya damu. Na vifo vingi vinavyopatikana ni kwa sababu ya damu. Kapungukiwa damu, damu ya mtu imeshuka, si kitu gani gani, lakini ni damu. Udhaifu wa mwili hutegemeana na damu ya mtu.
Amen.
Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa damu kulingamana na alivyo.
Amen.
Tumezidiana, ina damu nyingi kuliko ya kwako.
Amen.
Usinione hivi. Anaweza nikagaia watu wote hapo mpaka na nyingine ikawekwa kwenye dumu pale mlangoni ya kutosha. Ndio maana damu ikizidi ni ugonjwa pia, si ndio hivyo madaktari?
Amen. Amen.
Ikizidi pia ni nini?
Ugonjwa.
Ikipungua pia ni nini?
Ugonjwa.
Inatakiwa iwe. Haleluya. Kwa hivyo damu kila mtu alipewa kwa kiwango chake.
Amen.
Unapoona huyu yuko hai, huyu anaweza kukimbia, anaweza kutembea, damu alionayo yawezekana ni chache, lakini inamtosha yeye, kwa sababu ndio uhai wake. Sasa ninaposema kifungo cha damu, asilimia kubwa tunateswa kwa sababu ya kifungo cha damu. Ndio maana Mungu akasema, mnapokula nyama msile na damu yake, kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai. Sasa kifungo cha damu kinakujaje? Kifungo au roho zinapotumwa kwenye damu ya mtu, kwa sababu damu ni uhai, sio moyo, kwa sababu moyo wenyewe unaimarishwa na damu iliyoko ndani ya mwili wa mtu. Ukipungukiwa damu, hata kama una mioyo minne haiwezi kufanya kazi ndani yako, utakufa. Kinacholeta uhai ni damu. Ndio maana kilichopewa uhai au kilichotamkwa kuwa na uhai ni damu. Maana anasema maana damu ni uhai. Laana inaweza ikampata mtu kutokana na damu. Magonjwa yakampata mtu kwa sababu ya damu. Mafarakano yakampata mtu kwa sababu ya damu. Mabaya yakampata mtu kwa sababu ya damu. Sio kama naongea na mtu.
Amen.
Sasa Kaini akalaaniwa kwa sababu damu ya ndugu yake ilikuwa ni uhai. Kaini amelaaniwa kwa sababu damu ya ndugu yake ilikuwa ni uhai wake.
Amen.
Kwa hiyo uhai wa mtu hupelekewa na damu. Damu ikimwagika hana uhai, isipokuwa ameongezwa damu.
Amina.
Manake mwili wake utafeli, hautafanya kazi. Mwili unafanya kazi kwa sababu ya damu. Damu ikikosekana, hata kama una mwili wa namna gani, unaonekanaje, kama kamdoli mzuri kiasi gani, utanyamaza kimya tu. Sasa anachofanya shetani ili akupige kifungo cha maisha, Utakaa nacho siku zote. Anatafuta damu yako au damu ya ukoo, damu ya ile familia. Anaachilia vifungo kwenye ile damu. Anaipataje? Anaweza akapita mmojawapo wa ile familia akajikwaa au akakanyaga chupa fulani, msumari, mwiba barabarani, akajikwaa kidogo. Lile tone litakalodondoka, wametega wao tayari, ni kifungo hicho. Wanachukua ile damu. Na ndio maana hata kwa akina mama wajawazito wanapoenda kujifungua huwa wanashauriwa sana, usiwe mchafu mchafu kiasi kwamba damu tu inamwaga unaiacha. Hapana, zuia damu yako isipatikanike kwa mtu yoyote, kwa sababu unaweza ukafungwa. Kwa hivyo damu ikikamatwa, maanake ni kwamba vinaachiliwa vitu vibaya kwenye damu, na kwa sababu damu ndio uhai, maanake ni kwamba ikipewa mauti, maana hiyo ndiyo inakufanya uishi. Sasa hiyo hiyo itakufanya usiishi, kwa sababu imeingiliwa na virus wa kipepo unaitwa mauti. Damu ya mtu inaweza ikatupiwa upepo wa mafarakano. Damu ya mtu inaweza ikaachiliwa laana ndani yake, mtu akatembea amelaaniwa kwa sababu ya damu. Maana hicho ni kifungo cha damu, damu yake mwenyewe, damu ya ukoo. Yawezekana isitumike damu yake, ikatumika damu ya mnyama kumwakilisha yeye, bado ni kifungo cha nini? Bado ni kifungo cha damu. Mnyama anatolewa kafara, kinachotafutwa sio ile nyama, sio yule mnyama, ile nyama, hapana. Kinachotafutwa ni damu ya mnyama. Ile damu itatumika. Ndio maana ukienda kwa mganga unaambiwa kunywa hii, na hii damu ya mnyama umepewa kwenye kipele fulani, kwenye bakuli fulani baya, linaga rangi, linakaa wala sijui, yaani baya kweli. Kila mtu anamwambia kunywa. Kakuku kamechinjwa alafu ikakingwa pale bado ya moto moto, unaambiwa kunywa utapona. Maana ni kwamba ile damu ameitamkia maneno mabaya ya kiganga, mizimu imekaa ndani ile damu, unaambiwa kunywa. Ile damu ikipenya ndani ya mwili wako itaendesha mwili wako. Ile damu ya mnyama ikija ikimwagwa kwenye ardhi yako, maanake kuna kifungo cha damu kwenye eneo la kuishi au kwenye ardhi yako, kuna kifungo cha damu. Atatumika mnyama, imechukuliwa damu ya siku ya mtu. Nazungumzia sasa kwa upande wa wanawake. Imechukuliwa damu, umejikata wakati unaunga mboga yako. Imechukuliwa damu wakati umejikwaa. Imechukuliwa damu wakati umepigwa ngumi ya meno na pua ikachirizika. Imechukuliwa damu mahala. Vyovyote damu inatakiwa ili kipatikane kifungo cha damu. Ukitaka kujua ya kwamba damu inaleta connection kati ya A na B, ndio maana Yesu akamwaga damu.
Amen.
Damu yake anasema ainywae damu yangu ataishi, kwa sababu damu ni uhai. Ainywae damu yangu ataishi, kwa sababu damu yangu ni uhai, ina uzima. Damu ya Yesu inanena nini? Inanena uzima. Damu za wanadamu zinanena makosa, zinanena dhambi, zinanena laana. Akasema mtatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya mwanadamu aitwaye Habili.
Amen.
Sasa anachozungumzia pale, damu ya Habili imeingiliwa na manung'uniko. Kwa nini umeniua? Umelaaniwa wewe. Na kweli laana ikadhihirika ikamkuta kaka yake. Maana yake ni kwamba ni kwa sababu ya ile damu. Kumbe damu inaweza ikasababisha ukalaaniwa. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake, laana haikupatikana kwa sababu kafa, kwa sababu damu ilimwagika.
Amen.
Si kama inaeleweka? Ndio maana Mungu alipokuja hakuzungumzia mwili wa Habili. Mwili wa Habili kwamba akasema, mbona mwili wa ndugu yako unanena katika ardhi? Hapana, alisema damu ya ndugu yako inanena katika ardhi, ambayo ardhi imetanua kinywa chake kuchukua damu hii. Maana ni kwamba Kwa kuwa damu inanena kukulaani wewe, maana damu ilikuwa ni uhai wa mwili ule. Sasa laana hiyo na iwe juu yako. Kumbe naweza nikalaaniwa kwa sababu ya damu. Umetoa mimba ngapi? Damu ikatoka, ni laana umeua. Tayari una kifungo cha damu. Umeshiriki mauaji kwa namna ngapi na kwa watu gani? Kifungo cha damu bado kipo mpaka leo. Baada ya kutoa yale mawazo, ukampa yule rafiki, nenda kafanye hiki, na kikafanyika. Katika swala la kumwaga damu, wewe pamoja naye mmefungwa kifungo cha damu. Unajua, katika kitu ambacho tulimezeshwa, sio kwa Wakristo, hata tukiwa Waislamu, ni kutokuleta mizaha kwa Mungu. Hicho ndicho kilichomezeshwa tokea kule.
Amina.
Na ndio maana ile imani huwa inaitwa imani kali. Tulimezeshwa kitu hicho. Sijawahi kuleta masiara kwa Mungu.
Amina.
Ni heri nikuchenchie. Yanatoka hata kama ukitoka shilingi shilingi 100 100 sawa, ila nimekuchenji.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo usilale. Usilale. Ukiona nimekwambia hivi kirafiki, ujue kabisa roho wa neema yu juu yangu. Haleluya. Maana ni kwa nadra sana huwa roho wa neema anapita. Haleluya. Mimi wanatembea na roho wa Baba tu siku zote. Kwa hiyo kama roho wa neema wa Yesu amepita, basi unashangilia na unasema asante Yesu, maana nimelala lakini roho wa neema ameniokoa. Maana ningesimama na mguu mmoja niko namna hii. Haleluya. Kwa hiyo usisinzie wakati bado roho wa neema yupo. Akija wa Baba sasa, lazima tu ukashikilie geti mpaka tumalize. Haleluya. Haleluya. Wengine huwa wanatafsiri mkali, mzee hafai, lakini mimi ndo nakupeleka mbinguni kama hujui. Hiyo ni kweli.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana familia yenye akili ni ile ambayo imelelewa katika maadili ya kunyooshwa.
Amen.
Sio hivi. Familia ile hauwezi kumkuta mtoto wa pale eti umfundishe namna ya kujiweka sawa. Yule anajua namna, hata kama ni mdogo, anajua hili ni baya, hili ni zuri. Maana amesha rula imepita pale.
Amina.
Sasa sijajua mwenzangu ulikotoka, umetoka wapi? Sisi tumenyooshwa. Yaani pamoja na tulikuwa miungu, lakini tulinyooshana huko kwa kimiungu miungu. Haleluya. Tulikuwa tunamwambia mzazi wetu kwamba huyu mkoloni huyu ana itikadi za kizamani, ni mwalimu lakini ana mambo ya kizee. Kumbe sasa anatunyoosha sasa.
Amina.
Leo hii ndio tunamuona kumbe alikuwa ni wa kidigitali.
Amen.
Tungekiwezaje kizazi hiki kwa namna ile? Tungelelewa tu wewe, ukilia kidogo nyamaza mwanangu. Ukilia leo unapigwa pengo, unalilia juu ukishuka na nguo kimya. Alafu anakuuliza kwa nini unalia? Ndio akuulize sababu. Ah, unaumwa twende nikakupe paracetamol. Masuala ya kwa nini unalia baadaye. Baada ya viboko viwili vitatu vya moto. Haijalishi umezidiwa au umefanyaje. Haleluya.
Amen.
Lazima tu upate nafuu hata kama una homa kali. Sasa sijajua huo ulipita kwenye mkono gani? Mimi wanauita mkono wa kimandazi. Yaani mkono fulani unalelewa kwa namna ambayo sio nzuri. Mimi sitalea mtu hivi. Heri akimbie kuliko kumlea namna hiyo. Haleluya.
Amina.
Kifungo cha damu. Damu ni uhai. Ninaposema damu ni uhai, nimekuonyesha kwamba maandiko yanasema ainywaye damu yangu ataishi, kwa sababu ni uhai. Damu ni uhai. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ile ya 9. Kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Nataka tu nikuonyeshe kitu hapo. Jinsi ambavyo Mungu alizungumza na kizazi cha Nuhu au na Nuhu. Mwanzo sura ile ya 9 na mstari wa 4 hadi mstari ule wa 6. Nataka nikuonyeshe jambo la muhimu sana kwa habari ya kifungo cha damu.
Kwa nini tunakuwa na vifungo vya damu au kifungo cha damu kinakuwa na nguvu sana? Ni kwa sababu damu ni uhai. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 hadi mstari wa 6, maandiko yanasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Amesema nyama pamoja na nini? Na uhai. Alafu akatufafanulia huo uhai ni nini? Akasema hivi, yaani damu yake msile. Unajua iko hivi, nitazame, tutaenda kusoma mstari mmoja mmoja. Tunasoma mstari mmoja mmoja alafu naniangalia. Haiwezekani Mungu amekupa damu ya kibinadamu alafu unywe ya mnyama. Maana yake utaishi ukiwa na namna mbili za uhai. Uhai wa mnyama ni wa miaka hata 4, 3, 1, miezi 2, siku 2 anakufa. Sasa maana yake unatembea. Kwa nini Mungu anazuia? Kwa sababu anajua uhai wa damu ya mnyama sio uhai wa damu ya mwanadamu.
Amen.
Uhai wa damu ya mwanadamu maana yake hauna limitation, japokuwa akasema miaka 120. Lakini je, inafanana na ya ng'ombe? Inafanana na ya nyau? Huyo anaweza akapita pita tu akanyooka na kamezaliwa jana. Anasema uhai niliyowapa, damu mlio nayo, maana ni kwamba isipatikane nyingine ndani yenu. Kwa hiyo kuleni nyama, sio damu, imwageni, isiwe uhai juu yenu. Na akasema damu ya mwanadamu msinywe kamwe, wala msiimwage, kwa sababu utakapoitumia damu ile ni uhai wa yule. Utakapoinywa, miaka ya yule ilikuwa ni mingapi? Ilikuwa ni mwisho mwaka huo afe, maanake lazima ufe. Si umejipendekeza kuinywa? Maana kila damu ina mpaka wake wa kuendelea kuwepo.
Amina.
Haleluya. Mstari wa 5, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka. Ni damu, sio nyama, damu nitaitaka. Kwamba kwa nini damu ya mnyama inafanya kazi ndani yako? Anasema nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka. Uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu amemfanya mwanadamu. Haleluya. Mstari wa 4 anasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu, damu yenu ya uhai wenu. Sasa kama damu ndiyo uhai, vipi damu hiyo ikitumiwa vifungo ndani yake? Maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanapoenda kupima wanaambiwa na upungufu wa damu au wana matatizo fulani kwenye miili kupitia damu. Unapopima hiyo malaria, unaambiwa na malaria kwa sababu katika damu kuna kitu kimeingia. Sasa maana yake ni kwamba ikiwa mauti imepenya mfano wa malaria kwenye damu na tunaigundua kupitia damu, maana yake ni kwamba unatembea ingawa umekufa, maana uhai wako umevamiwa na mauti. Mauti ni roho inayokwenda kukaa kwenye damu, na maandiko yanasema damu ni uhai wenu. Kwa nini watu leo hii wanakufa? Ni kwa sababu damu zao zinavamiwa na mashetani, na kwa sababu damu ni uhai. Anachofanya shetani, anaweka kifungo kwenye damu yako, anaweka mipaka ya kuendelea kuwekwa ile damu ndani ya mwili wako. Anakwambia ishi leo tu, lakini kesho sione. Ile damu inasemeshwa, inapewa kifungo, inapewa mauti, inaamuliwa, inaambiwa pokea kifungo hiki kitembee ndani yako, maana wewe ndio uhai wa fulani. Sasa asifikishe kesho bado upo, kauka, ukauke, na ikikauka hauishi. Kwa hiyo kuna wakati wa kuweza kujikomboa kwa kuikomboa damu yako. Unaikamata damu yako, damu yangu ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kila kifungo, kila ugonjwa, kila pando, kila mzizi, kila neno, kila uchawi, kila hirizi, kila ubaya uliopenyeshwa ndani ya damu yangu, Na kwa sababu hiyo damu yangu ni uhai, na damu hii kwa kuwa ni uhai, maana yake ni kwamba imevamiwa na haya, sitaishi kamwe, maana damu ndiyo uhai. Nitakachofanya, ninaiamuru damu ya Yesu ikariplace damu yangu ikamwagwe, alafu damu ya Yesu ikae kwenye misuli, ikae kwenye mishipa ya moyo, ikae kwenye mishipa ya mwili wangu, inatembeza ndani ya moyo, inarudi chini na panda juu. Hapo nitaishi wala sitakufa. Yesu anasema nimemwaga damu yangu kwa ajili ya kuondoa matakataka yaliyo ndani ya damu zenu, maana hayo ndiyo yanayoipa miili kujivuna. Pepo ndani ya damu linakwambia inua kiburi, mtukane huyu, farakana na huyu. Pepo ndani ya damu anakupa mawazo, kwa sababu mwili wako remote yake ni damu. Hiyo ikiposi ikasimama, utadondoka chini, watasema huyu mtu mwili wake ufanye kazi. Damu ikisimama pa tayari. Pamoja na kwamba una moyo au mioyo, yawezekana, maana hatujuani kwa kweli, yawezekana na mioyo mingi, lakini damu ikisimama, pamoja na kuwa na mioyo mingi, mwingine huko kiunoni na mgongoni, utadondoka tu. Sasa kinachofanyika maanake ni kifungo kinatumwa kwenye damu yako, alafu damu yako pengine Mungu aliiamuru huyu mtu aishi miaka 80 au miaka 200, ile damu inawekewa mpaka na shetani. Maanake hicho tunaita ni kifungo cha damu. Maanake shetani anachofanya, anaipunguza ile miaka, ile kalenda anaiharibu iliyoko ndani ya damu yako, kwa sababu kuna wakati unazidiwa, yani kama unaelekea kufa, lakini damu inasema hatujaandikiwa kukatika leo, lazima utapona utaishi tena. Sasa shetani anachofanya maanake ni kwamba anachukua mipaka anaiweka ndani ya ile miaka, alafu anaifupisha miaka, anaiambia damu nisikilize. Aliambiwa ataishi miaka 100, aishi miaka 50, alafu aondoke. Haleluya. Sasa kwa nini mtu huyo ameweza kukatishwa? Ni kwa sababu damu yake haiwezi tena kuendelea, imepewa beria. Kuna trafiki mbele amesimama akafanya hivi, hakuna kwenda. Maana damu, kwa kadri ya damu inapozidi kusafiri katika barabara ya mwili wako, ndio uhai wako kuendelea kuwepo kila siku. Lakini ikinyamazishwa, ikatengenezwa ukuta, hakuna kitu pale, lazima uishie pale. Watapambana madaktari, watapambana wanaokuombea, watapambana watu wote kwa kutumia akili zao, sayansi zao, degree zao, kila kitu cha kwao, lakini damu inasema ni hapa. Damu inasema ni hapa, na kuendelea hapa ni mpaka. Mtapambana kweli, mtaleta dawa hii, atadungwa sindano hii, lakini damu inasema ni hapa. Tumeambiwa ni hapa, tumeambiwa ni hapa. Mmepambana, lakini mpaka atakufa tu. Unachotakiwa kufanya, sema ongea. Unachotakiwa kufanya ni kuishika ile damu. Ikiwa damu wewe ndio uhai wa moyo wa huyu, damu wewe ndio uhai na nguvu ya mwili huu, ikiwa umewekewa mipaka ya kwamba uishie leo, ninakuongeza miaka 100, hiyo miaka ya mauti ambayo imewekwa ndani yako ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Utaishi kwa jina la Yesu. Na iamuru damu ya Yesu ipenye ndani ya damu ya mgonjwa huyu, alafu ikaongeze urefu ndani yake. Alafu hapo hapo naongea madaktari, hakuna kumwongeza damu huyu, nitakuja baadaye kumtoa hapa akalale nyumbani amepona. Ni maarifa yako. Maana kile damu kipewa limitation, kile kifungo kinaongea ndani ya damu. Yule virus anaongea ndani ya damu, anasema huyo mtu lazima tu atapungua, atapungua. Kwa kadri siku zinapozidi kwenda, damu inaambiwa mpunguze mwili wake, punguze mwili wake, punguze mwili wake. Anazidi kukonda mtu, anazidi kupungua, anazidi kupungua. Akianza kutembea unasikia tu kelele za mifupa, akiongea wewe vipi kaka? Kwa sababu tayari damu ina kifungo, imeamuliwa kamua mwili wa huyu, kamua mwili wake, sumbua tumbo lake, sumbua miguu yake, sumbua uti wa mgongo, sumbua shingo yake, sumbua vidole vyake, sumbua macho yake, yakaushe macho yasiwe na nguvu ya kuona.
Ndio maana daktari akitaka kujua wingi wa damu anaweza akatumia vidole kukuangalia au macho yako. Haleluya. Kwa sababu anajua uhai wa mwili ni damu, sio moyo. Moyo bila damu na wenyewe hauna kazi. Kwa hiyo kifungo cha damu kinakaa kwenye damu. Kinakaa kwenye nini? Kwenye damu. Kwa sababu tumeona kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ya kwamba damu ni uhai, kuanzia mstari wa 4 mpaka 6. Damu ni uhai. Kifungo kinaweza kikakaa ndani ya damu yako. Na kitu ambacho kina wingi wa hesabu ya miaka au upungufu ni damu yako. Kuharibika kwa damu yako ndio kuharibika kwa maisha yako, ndio kuharibika na kupatikana mwisho wa kuishi kwako. Lakini damu yako ikiwa imara, ndio maana Yesu akasema, ainywaye damu yangu ataishi, maana damu yangu ni uhai.
Amen. Amen.
Na anajua kabisa chenye kuleta uhai ni damu. Kwa hivyo na mimi nimeleta damu.
Amen.
Mwili wangu utakuwa kama mkate, lakini mwili wangu ndio kinywaji. Mwili wangu, anasema mwili wangu ni sawa na mkate au neno. Unapoling'ata, chukua damu, sukumizia, unaishi. Akasema ainywaye damu yangu na aulaye mwili wenye hii damu, maana yake ataishi.
Amen.
Ana mauti yeye asiyeikubali damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Yawezekana hapo ulipo una miaka miwili tu ya kuishi, kwa sababu damu yako inaongea hivyo. Kuna kifungo ndani ya damu yako. Mashetani yameandaa mipaka ya kuishi kwako, na uhai wako unatokana na damu. Kupatikana kwa shida fulani ni damu. Na ndio maana kuna mapepo aina fulani yanatumwa ndani ya mwili wa mtu, kazi yao ni kunyonya damu, kwa sababu anajua hatuwezi kukurupuka kuhangaikia moyo wa mtu. Tunataka damu kwa sababu moyo wenyewe unasukumwa na damu, ndipo unapata kuwa moyo. Ili mtu huyu kiherehere kiondoke, tumfyonze damu yake. Ukitaka kujua ya kwamba umekuja ukiwa unatembea mwenyewe, tukutoboe tu mahala ambapo ni mshipa fulani unatoa damu, tukuache dakika 10, alafu tukwambie nenda kwenu, huwezi kuamka. Ila moyo unao, moyo unao kabisa, au hiyo mioyo unayo, inawezekana una minne unayo. Kwa sababu kuna mtu ashakuniambia moyo wangu unadundia mgongoni, unadunda hivi. Kwa kweli nikamwambia ndugu yangu una mapigo makubwa sana, hakunaga moyo wa mgongoni. Ila nilicheka kwanza, maana hii huwezi kujizuia. Hata kama una upako vipi, lazima tucheke kwanza. Haleluya. Alafu anayekwambia yuko serious hacheki. Yaani mtumishi nateseka, mapigo ya moyo yako mgongoni na yasikia kuliko huku mbele. Kila nikishika sasa sijielewi ni mimi niliyeumbwa na Mungu huyo wa kwenu au? Nikamwambia hapana, ila nitakurejesha kwa huyo aliyetuumba. Huyo uliye naye sio huyo. Haleluya. Hakunaga moyo wa huko jamani, tuseme na ukweli. Haleluya. Yaani moyo unakurupukia huku? Hakuna, hakuna. Hayo sio mapenzi ya Bwana. Yaani hajatuandaa hivyo. Kinyume nyume hakuna. Kwamba kupu, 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 huku. Unajua nilimwombea kwa uzito sana, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza ilinishangaza katika maisha yangu. Kwa hiyo ilinibidi nilibebe vizuri, kwa sababu ni kitu kipya duniani na ulimwenguni kote. Na hata alipokuja nilimgusa kweli, Mungu anafanya hivi. Nikasema hii kitu serious. Tuingie ICU hapa, tukafanya operation. Nimemwombea nyie vipi? Tumekaa tumegeuka moyo. Wapi? Mgongoni. Na huo moyo wake ulishanyamaza. Ndio maana alikuwa akigusa hivi hasikii mapigo yoyote. Kwa hiyo nyie ndio moyo, mmekaa wapi mgongoni? Mko wangapi? Tuko 35. Umeona mioyo hiyo? Ndio maana nasema inawezekana na mioyo. Kwa hiyo mioyo iko nyuma ya mtu. Inadunia huko. Anasema kuna wakati anakaa pumzi inaisha, analala.
Pumzi inaisha, kumbe yanamwendesha yenyewe ndio moyo sasa. Yakijisikia tu leo wewe uzimie, unazimia. Yanakuamsha. Unatafuta chakula, ukila unayalisha yenyewe, maana ndivyo alivyokuwa anadai. Kuna wakati tukisikia njaa tunamwamsha, tunamzibua, anarudi vizuri, alafu anaenda kutafuta chakula, anakula ashibi. Akirudi tumeshiba sisi. Tukiona ameshiba tunamzima tena, akae kwa kutulia. Mioyo inaongea. Muulize ndugu yako, una mioyo mingapi? Kama ni mingi, sio mapenzi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna kifungo cha damu. Na ndio maana asilimia kubwa ya magonjwa yanatafuta damu. Yanatafuta nini? Wadudu fulani wanatafuta damu. Huo ndio uhai wa mtu. Fungua kitabu kile cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17. Nataka nikuonyeshe hapo kuanzia ule mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Hadi mstari wa 14. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 14. Nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo damu inaweza ikawa na kifungo, kwa sababu damu ni uhai na shetani anachotafuta ni damu. Na ndio maana siku zote shetani hana shida na mwili wa mtu, anatafuta damu ili awe na nguvu au aweze kufanikisha jambo fulani. Anatafuta damu. Ingekuwa ni miili basi angeibeba hata ikiwa hai vile vile. Kwa nini maajali yatokee? Kwa nini mtu ajikwae mahala? Tusome Walawi sura ile ya 17 mstari wa 10. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa sababu damu ni uhai. Hebu nitazame kwanza, tutaenda taratibu. Unapoenda kwa mganga, narudia tena, nishaongea. Wengi mmeshakunywa damu, si ndio? Kale kakuku kanachinjwa, alafu ile damu inakingwa mahala, unaambiwa kunywa. Maana yake ni kwamba unakunywa uhai wa kuku. Sasa hebu piga hesabu, kuku ana miaka mingapi ya kuishi? Tafsiri yake ni kwamba damu ambayo Mungu alikupa aliipa miaka yake. Na ndio maana huwa ni jambo baya sana kukubali kuongezwa damu. Naongea na mtu. Kwa sababu hiyo sio ile original ya kwako, umepewa ya mwingine. Na asilimia kubwa watu ambao wanazoea kila mara kuongezwa damu huwa wanakufa haraka. Uongo kweli? Pamoja na kwamba amejaziwa damu nyingi, lakini hata kaa tena atapata shida ya damu tena. Wewe waulize watu wenye matatizo ya damu, ni mara ngapi anakuwa akiongezwa damu? Anapewa ya kutosha, lakini atarudi tena kutafuta damu. Maana ni kwamba damu ya kwako itapunguzwa ukali wake wa kufanya kazi, kwa sababu uhai ni damu. Alafu unapewa unywe damu nyingine ya kilichokufa, unaambiwa kunywa. Damu ni uhai, iwe ya mnyama ya mwanadamu ni uhai. Mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo patanisho kwa sababu ya nafsi. Aha, kwa nini? Kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai. Nisikilize, kwa nini walitumia damu kufanya upatanisho? Kwa sababu damu hii Mungu aliichukua kama damu safi, lakini damu za hawa ambao watakaofanyia upatanisho ni damu zenye uovu. Maanake dhambi imeingia kwenye damu zao, mabaya yameingia kwenye damu yao. Sasa ili damu zao zibadilishwe, zinabadilishwa na damu.
Mungu akiwatazama, usafi wa mwili ni damu ya mtu, na dhambi hukaa katika damu ya mtu, ubaya hukaa katika damu ya mtu, mafarakano na roho hukaa katika damu ya mtu. Na ndio maana kuna mtu utamshauri hivi, lakini hanasuki kwenye ile njia, kwa sababu tayari ni roho zilizokaa kwenye damu, kwenye damu yake. Hivyo kubadilika ni kitu ambacho utakiwa kushughulikia damu, maana hicho ni kifungo cha damu. Unachotakiwa kufanya ni kuikamata damu yake, kuondoa tabia zilizopo ndani ya damu, kuondoa kule kutokusikia ndani ya damu yake, kukiondoa kile kiburi ndani ya ile damu. Lakini kwa maneno damu yake ni chafu, kamwe hawezi kubadilika, atabaki kuwa vile. Utamkanya leo, kesho karudia. Utaongea naye leo, kesho karudia. Kuna watu ambao damu zao zina mambo ya ajabu ndani yao. Damu inamwendesha, akikaa kidogo, akifunika tu macho, anamwona mkaka anakuja, anakuja mkaka handsome, mkaka handsome anakuja. Akifungua macho muuliza vipi? Yaani kila saa anawaza uzinzi uzinzi, yani mambo mabaya mabaya, kwa sababu shida sio tabia, shida ni damu yenye tabia za namna hiyo. Vipi yani mwemko, yani nikipata kazee tu yani nashukuru Mola. Kushukuru gani huko? Yaani ni vyovyote tu anyway. Maisha haya dunia mafupi. Unaitwa kubaki to the nini? Back to the sender, kule back to sender. Mambo gani haya? Wewe anakaa tu kama anakunywa, kumbe damu ina matatizo. Mwili wake hautulii, unawaka tamaa tu, kwa sababu damu yake imepuliziwa upepo mbaya. Kwa hivyo huo mwili kamwe kwa kuukanya acha, hautasikia. Utaitika tu ndio, lakini ndani kuna shida. Damu ya mtu imejazwa uzito. Ukimwambia soma Biblia anaanza kukoroma, huko kafungua macho. Ukimwambia tuombe, anaomba yuko kwa jina la Yesu, wewe ndio Mungu mwaminifu. Kuomba mko sababu anatoa sauti imenyooka, lakini ukimwangalia alivyo na akili zake sio mzima. Hakuna, huyo sio mzima. Ninavunja na kurupuka tena. Kabla hamjamaliza yuko amina amina. Damu ina shida. Kuna virus wa kipepo amekaa ndani ya damu, vifungo ndani ya damu. Ninaposema kifungo cha damu, maana yake ni kwamba kuna kitu kimepenya. Shetani hawezi kuharibu mtu bila kutumia damu. Na ndio maana ukienda kwa mganga sharti chale zipite ili damu yako ibaki kwenye vile viwembe, kwenye kile kifaa alichokitumia chenye ncha kilichopita, lazima kitabaki na damu yako. Lazima kuna damu ambayo itagandia huko, alafu ataitumia ile damu. Atakapoipata anaiita mizimu au wale mapepo, alafu anachukua kile kiwembe anakiweka kwenye maji, ile damu inatoka pale, maana itayeyuka kwenye kile kifaa. Itakapoyeyukia pale, alafu anawakaribisha kunyweni. Damu yako tayari imeingiliwa na wale mizimu, maana umekwenda ukaiacha kule. Umepeleka kuku chale utazipata tu, pamoja na kwamba umepelekea mganga kuku anywe supu, lakini chale lazima. Yaani unaenda alafu unaondoka amekuharibu kweli. Hapo ulikuwa mzuri, umechorwa machale yamezunguka hivi, pua imechorwa hapa. Ukimwangalia mtu unaweza ukahisi ni tetemeko lilipita la mwili, kumbe ni mtu na uhai wake. Mwingine akitoa ulimi hivi, una ramani ya kutosha, haieleweki, sio ya Afrika Mashariki, sio ya Tanzania, sio ya mkoa wa Shinyanga. Kakata hivi karudisha huku, chale zinachanjwa, damu itatoka tu. Umejing'ata ukatema mate yana damu, yanachukuliwa. Kwa hiyo anafanya vyovyote ili akutie kifungo cha damu, na kwa sababu anajua kinachoendesha mwili wako ni damu, ili akupate. Na kama kuna vitu sugu kwenye familia yako haviishi, damu hiyo.
Inavyofanya kazi kwenu haiondoki, na kwa kuwa ina vile vifungo, ndio maana mpaka leo bado vipo. Tabia ya mtu haibadiliki kwa sababu ana kifungo cha damu. Kifungo cha damu. 95% ya watu waliofungwa duniani na shetani ni vifungo vya damu. Mahala popote nenda kaguse kwa habari ya vifungo vya damu kwa kuombea watu, alafu utaniletea majibu. Ni watu gani waliokuwa wamebaki wamesimama hivi? Kama sio watano, wanne, wawili ni hao, lakini kila mtu atafunguliwa kwa sababu kifungo hiki kimeshika watu wengi sana sana. Kifungo cha damu. Damu yako imepewa kifungo cha laana, imetupiwa kifungo cha mauti, kifungo cha ajali. Yaani ukitembea kila saa haipiti siku hujakoswa koswa. Umepisha kidogo, mara nyuma kabaskeli hapa, mtu amejitutumua kweli akugonge, alafu ukimpisha anasema ukome, ukae vizuri barabarani, kumbe ulikuwa pembeni, huna makosa. Na hapo hapo jumbe inakuja, wataka kuniua bure wewe, shida za nini? Unafikiri utaacha? Mapambio yote yatafutika kwenye ufahamu. Tena tena kwa kunyoka, makosa yangu ni nini? Ajali hizo. Ukitaka akili ikusogee, koso na semitera vu. Sasa yani ipiti ajali umekoswa. Mpaka sasa kutembea kwako unatembea huko hivi. Nyuma unaangalia na mbele, yani vyote. Jicho moja inabidi likae huku lingine huku ili upate sentimita. Na kwa kadri unapozidi kutembea uso unabaki vile. Ukitaka kuja kujirudi vizuri utazame mbele, macho hayataki. Yameshazoea limoja sentimita, lingine twende mbele. Haleluya. Unajua kuona kuna wale watu wakiangalia hivi, jicho moja linang'ang'ana lirudi nyuma. Kuna ajali imewekwa kwenye damu yako. Inakutafuta, inakutafuta. Na kwa sababu control ya mwili wako ni damu, maana ni lazima tu itafika wakati. Ndio maana kuna watu wanataka kuvuka barabara, inafika mahala akifika katikati ya barabara anashindwa, anaweza akapigwa kama bumbuazi au akapitiwa na kitu kama akashindwa kuendelea. Yaani ni neema tu kwamba ule usafiri usimame, yeye ameshindwa. Kwa sababu tayari anagandishwa na simamishwa katikati ya barabara. Lakini huko kwingine alikuwa anavuka vizuri tu. Kosa ni kwamba anavuka barabara gari ya au usafiri fulani. Unashangaa mtu badala aondoke yuko anapitiwa. Damu yako inaweza ikatupiwa mapepo ya kwenda kujiua. Kama Ngosha alipokuwa anakimbilia lamboni, yaani akikaa kidogo anataka akimbilie kwenye bwawa, akikaa kidogo anawaza bwawa. Mwingine ukaa kidogo anawaza kukimbia ukakae tu barabarani. Mwingine akikaa kidogo anatafuta tu kisu ajichome. Kama Karukeche, anatafuta tu visu anataka tu ajichome. Mwingine damu yake inatafuta tu magomvi, akikuangalia unamtukana. Akikuangalia anakunja sura, sikupendi. Ukikuwa gazeti ningekukuchu kuchu nikakuwashia jiko. Kumbe damu yake inauendesha mwili kuwa na chuki kwako. Na kwa kuwa moyo wake unategemea damu, damu inayofanya kazi katika moyo na katika mishipa yake ya fahamu ni damu yenye chuki dhidi yako. Kwa hiyo moyo wake utakubeba tu kwa chuki na vibaya, hujamkosea lakini anakuchukia, hujamkosea lakini anakufuatilia. Ni kwa sababu tayari ana kifungo cha damu ambacho kifungo hicho kinauendesha mwili wake. Moyo wake umejawa na chuki dhidi yako, hujamkosea lakini. Maana hicho ni kifungo cha damu kimekaa ndani ya mtu. Sasa damu yako waliichukuaje? Hapo ndo kimbembe. Maana lazima tu kutokea hapo ulipo katika umri huu na toka ulipozaliwa, kuna mahala ulijikwaa, kuna mahala ulijikata, kuna mahala uliumia, popote pale Iwe ulibunoa, tafsiri yake ni kwamba damu ilitoka puani. Hapo nimeongea kidogo kilokole zaidi. Kwa hiyo mpaka uokoke sana ndio uijue lugha hii. Haleluya. Nimeongea kilugha changu jamani, ambacho hakiingiliani na lugha zingine. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujifunza hiki, chunga sana usitoke damu kwenye ulimi, maana utajing'ata. Kwa hiyo kifungo cha damu ni kibaya sana kuliko chochote kile. Watu wanachanganyikiwa na kuwa kichaa kwa sababu ya kifungo cha damu. Damu inaambiwa mchanganye awe kichaa, kwa sababu wewe si unauendesha mwili huu. Sasa tunataka kwa control namna hii. Damu ya kwako imepatikana kwa namna yoyote, umejikwaa barabarani, umechomwa na kitu, umejikata wakati unaandaa maakuli, au ulikuwa unazurura zurura tu hauoni vizuri, ukajigonga mahala, damu ukaiacha, eti unafutafuta tu hivi, unaiacha pale, mwenzio anashangilia, anasema safi sana, anakomba ile damu, anabeba. Humuoni wakati huo, anaondoka. Damu yako anayo, sio ya mwingine hiyo. Anachokwenda kufanya, anaitamka, wewe damu, sikia, ninakupa mapando matano, wehu uwe wa huyu, kuongea bila sababu huyu, awachukie ndugu zake huyu, asizae awe tasa huyu. Alafu damu ile tayari ni kifungo, ni kifungo kimekaa kwenye damu, maana ile damu ni kwako. Wanaifunga fundo mahala, alafu wanaiweka mahala. Unaanza kuona mambo yanabadilika kwenye mwili wako, unaanza kuona vitu vinabadilika, unaanza kidogo kidogo, yale mambo yaliyotamkwa sasa yanaanza kutokea kwako, yanaanza kutokea kwako, kwa sababu tayari damu yako wanayo kule, na kile kifungo kwa kuwa kimenenewa katika ile damu chache walionayo, maana yake ni kwamba ile damu ina uhusiano mkubwa na hiyo damu iliyonayo mwilini ambayo ndio imebaki iliyo nyingi zaidi. Ni kitu hiki, ikipimwa ile damu ikaja ikapimwa na hiyo iliyonayo iliyobaki mwilini, ni kitu hiki. Kwa hiyo kifungo kitaendelea kutafuta. Kwa hiyo damu hii ndio imeishia hapa tu, itasema vifungo vitasema hapana, tunaiona hii damu ndani ya mwili wa fulani, lazima tuende tukakae na huko, maana hii haitutoshi. Maana ule mwili unatafutwa sasa wenye ile damu, wanakuja wanakaa pa. Wanapokaa yale yaliyozungumzwa mle yanaanza kutokea. Hicho kinaitwa ni kifungo cha kwenye damu. Unamwambia mtu hivi lakini asikii, ni kwa sababu ana kifungo cha damu na damu yake aliyonayo imepewa hivyo vitu vinavyomfanya yeye asisikilize. Naongea na mtu? Haleluya. Nani ananielewa? Kifungo cha damu. Kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na mstari wa 23. Mstari ule wa 23. Nitasoma mpaka mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 23 hadi 25. Nataka nikufundishe kifungo cha damu, alafu kwa wakati mwingine tutakuja kuomba kwa habari ya kuviondoa vifungo vya kwenye damu au kifungo cha damu au vifungo vya damu. Maandiko yanasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Anasema usiile, imwage juu ya nchi kama maji. Usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana. Haleluya. Haleluya. Naamini unanisikia. Maandiko yanasema usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana. Kwa hivyo kinachouendesha mwili wako ni damu, na kinachouendesha moyo wako ni damu, kinachoyaendesha mawazo yako ni damu, kinachoyafanya matendo yako yawe ya namna fulani ni damu.
Inategemea na damu yako imevamiwa na virus gani, imevamiwa na roho kutoka wapi. Maana yake ni kwamba roho wachafu wakikaa kwenye damu yako, utakachokifanya ni uasi, utakaoyafanya ni matendo mabaya, utakayoyatenda ni yale machafu, kwa sababu damu yako ndiyo inayouendesha mwili. Maana nasema damu ndiyo uhai wa mwili. Sasa damu hiyo ikiingiliwa na roho wa uzinzi, roho wa mafarakano, roho wa chuki, unaanza kuona chuki inainuka ndani yako, chuki inasimama ndani yako, kama baadhi ya watu wanatuchukia bila sababu. Haleluya, mpaka wanadiriki kutuijia, unafikia kama na nguvu ya kutosha. Haleluya, unafikia kama na nini? Unajua watu wanaojiweza huwa sio kiherehere wa kuongea siku zote, ndio iko hivyo, ni kwa sababu ya damu walizo nazo. Hizo damu zimeharibika, maana kuna vitu vimeingia ndani. Vitu hivyo vinasema nenda katafute ugomvi, nenda katafute ugomvi. Kwa hiyo nikimwangalia mama pale, damu inanisukuma, inanisukuma, naenda sasa, naenda sasa. Kwa hiyo akinipa kofi na kueleweka, yeye mama anasema rudi tu kwanza. Hatutaki mpe mapema, hatujatimiza kundi. Haleluya. Kwa hiyo damu yako ina uwezo wa kuyaendesha mawazo, fikra zako. Damu ina uwezo wa kuupa mwili hisia fulani, fikra fulani, mawazo fulani. Na ndio maana ikipungua mwili wako utajihisi kupungua vile vile. Damu yako ikirushiwa mambo fulani, mwili wako vile vile utasensi sawasawa na damu ina vitu gani. Utafanya kazi sawasawa na damu yako ina nini. Maana yake kuna vifungo vya kwenye damu, kuna vifungo vya damu. Wakati mwingine ili watu wahame mahala, wakombolewe mahala, inawezekana tukawaombea lakini bado kuna shida. Hebu wakati mwingine tukamate vifungo vya damu ambavyo vimekaa ndani ya damu zao, tuvikamate kwa damu ya Yesu. Tunaiamuru damu ya Yesu ipenye kwenye damu zao, kila pepo, kila kifungo, kila mawazo, kila makusudi, kila roho, kila pando ambalo limekaa kwenye damu zao, ambazo roho hizo zinaufanya mwili huo, kwa sababu damu inauendesha mwili, na mwili unageuzwa kuwa ni mwili wa kujisikia hivi, kuwa ni mwili wa namna fulani, kuwa ni mwili wa kuenenda hivi. Kwa hiyo mtu yule atatembea namna hii. Unakuta mwingine ana hofu ndani yake, anaogopa ndani yake, ana hofu kubwa sana mpaka inamsababishia magonjwa. Lakini kumbuka damu yake imetiwa hofu kuufanya mwili na moyo wake, kwa sababu moyo, uhai wa moyo ni damu. Maana ni kwamba damu hii inayokwenda kwenye moyo inafanya ile circulation ndani ya mwili. Maana ni kwamba inapofanya ule mzunguko ndani ya mwili, ile damu inapenya pote kwenye moyo, kwenye wapi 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 pote. Maana ule mwili unageuzwa sasa, ule moyo unatiwa hofu, kwa sababu damu inayokwenda kwenye moyo ina hofu. Unachotakiwa kufanya, kamata hofu iliyoko ndani ya damu, kwa sababu damu ndiyo inayoendesha mwili huu. Mwili huu tumeukanya, imeshindikana. Tumeutia moyo, imeshindikana. Tumeushauri, imeshindikana. Kilichobaki ni damu yake ndiyo chafu, damu yake ndiyo imeingiliwa na hawa wadudu. Maana yake unachofanya, kamata ile damu kwa damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu, kwa sababu ni damu na yenyewe, ipenyeshe ndani ya mishipa yake, penyesha ndani ya moyo wake, ikatembee ndani yake. Alafu baada ya hapo mwambie umekombolewa kwa damu ya Yesu. Kesho yake unamwambia mtoto wako, vipi? Safi. Umepata maksi ngapi? Nimepata moja. Sio masifuri tena. Kila ukileta sifuri mpaka unapata kiluelue, unataka kuwa na makengeza. Kila ukifungua karatasi sifuri, ukifungua kizunguzungu kwa kutazama sifuri. Haleluya. Haleluya. Damu ina kifungo ama damu ina vifungo, yawezekana ni vingi. Likitoka hili linaingia hili ndani ya mwili huu. Ukisoma mkosi huu unakuja mkosi mwingine, kwa sababu damu yako ina mikosi kadhaa imekaa imejipanga. Ukipangua mkosi huu, hatujawahi kuombea damu. Huwa tunakamataga tu damu iongezeke, iwe na vifungo haina ile iongezeke kwa mtu aliyepungukiwa damu.
Haleluya. Tunaiongeza damu, tunaiongeza damu, iongezeke na mavifungo yake, lakini iongezeke, iongezeke. Anapata nafuu, anatoka vipi? Lakini bado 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 bado. Na kataa kuongezwa damu kwa jina la Yesu. Mashetani anajua zile chupa ambazo zimepakiwa kule, zimewekewa damu, zimetulia, zinasubiri atakapopungukiwa. Maanake mashetani yanakwenda kwenye hizo chupa, mahala ambapo zinahifadhiwa damu, yanakwenda yanaingia ndani ya zile damu, alafu yanatulia, anasema yeyote atakayejipendekeza amepungukiwa, tuna yeye. Unakaa zako pale, unapigwa chupa mbili, unatoka pale, unarudi nyumbani. Kwa tafsiri yao sasa umepata nguvu. Ukirudi nyumbani, ukikaa kidogo, ukiulizwa unaitwa nani? Faraja. Kweli? Mwantu. Mtu haeleweki pale, kwa sababu tayari damu imeshavamiwa. Ndio maana ya kusema kifungo cha nini? Cha damu au vifungo vya damu. Vifungo vya damu. Chunguza sana, vifo vya watu wengi ni damu sana. Utakuta kapata ajali, damu yake imemwagika sana, oh, kaenda. Sijui kafanya fanya, damu yake imemwagika sana, yeye kaenda. Sijui kafanya, jamani, damu. Damu, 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 damu. Haleluya. Kuna siku nilienda kucheki wingi wa damu, ikataka kuzidi. Yule daktari akaniambia, kwa hiyo tukupunga, hakuna. Hii ndio Mungu aliyonipa, ukinipunguzia wewe utakosea sana. Hii ndio Mungu aliyonipa, haijazidi. Kama siumwi, si haijazidi, imezidi kwako kwenye vipimo, kwangu haijazidi. Ila chunga, punguza kula matunda. Wewe niache kula matunda mimi kisa damu? Ndio nikaongeza, mbona nipo. Haleluya. Mimi ninachotaka ni kwamba damu iwe safi. Ikiingiliwa na virus yoyote akakaa ndani ya damu, maana yake ni kwamba mwisho wako wa kuishi unaanza kuonekana sasa. Miaka yako inaanza kupunguzwa, inaanza kupunguzwa, kwa sababu damu yako ndio inakuendesha. Uishi miaka mingapi yenyewe inakuendesha. Maana ni kwamba tukitaka tuishi sana, haijalishi miili itachoka kiasi gani, itakongoroka kiasi gani, haijalishi miili yetu itakaa namna gani, itafubaa namna gani, lakini ili udumu miaka mingi, damu yako iwe imara kwa jina la Yesu. Hicho tu. Damu yako ikiwa imara utatembea tu. Damu yako ikiwa imara utasimama tu. Haleluya. Kwa hiyo nguvu za giza zikishika damu tayari ni shida hiyo. Hilo ni tatizo. Mapepo mengi sana yanadili na damu ya mtu, na watu wengi wenye vifungo wamefungwa kwa sababu ya damu. Aidha damu zilitoka kwao au kwa ndugu wa ile familia, kwa sababu ni damu moja, wakafungwa wote pale, kukawa na kifungo cha damu kwenye ule ukoo, vifungo vya damu kwenye ile familia. Haleluya, haleluya. Muda wangu umeisha, nitaishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wakati mwingine kwa kuwa muda umeisha na ilinipasa nifundishe muda mrefu kwa sababu singenielewa mapema. Haleluya. Maana niliposema kifungo cha damu, wengine waliinuka kwanza kuniangalia. Haleluya. Kwa naamini kabisa umeelewa. Kwa hiyo wakati mwingine kwa namna ya ubize wa haya maombi, kamata damu pia. Kamata damu. Kuna watu wamelazwa kule. Ukienda leo hii hata wakati huu, tukiwauliza tu madaktari na manesi ulionao hapa, ukiwauliza shida kubwa kule hasa vilio ni damu. Si ndivyo? Madaktari, si ndivyo? Damu ni tatizo kubwa sana kwa watu sana, na watu wengi wanaondoka kwa sababu ya matatizo ya damu. Kwa hiyo kamata sana kufanya ukombozi katika damu, maana kuna vifungo vya damu. Maana kuna vifungo vinavyosababishwa na damu, lakini kuna vifungo ndani ya damu. Haleluya. Damu imetolewa ili kifungo kije kwako, lakini kuna kifungo pia ndani ya damu yako. Basi unaweza kusimama kwa dakika hizi mbili tumalize, nikuache uende. Sitakuwa na maombi kwa sababu ya muda, tutaomba wakati mwingine.